Tukaona pale wabunge saba waliweza kuzozana na raia wa Sudan mwaka 2007. Vile vile tukaona mvutano uliotokea kati ya mbunge Babu Owino pamoja na Jaguar mwaka wa 2009. Tukashuhudia kilichotokea kule maeneo ya Malindi. Yani kuna baadhi tu ya watu wengi ambao sasa hivi wamehusishwa na utumiaji wa bunduki. Kuna watu waheshimiwa ambao sasa hivi wamehusishwa kutumia bunduki zao kinyume na inavyotakiwa. Sasa jana idara ya polisi kupitia kwa Inspector Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai wakasema kwamba wale wote ambao watakuwa wana masala ya tuseme crime, uhalifu watakuwa wanapokonywa ulinzi na vile vile watakuwa wanapokonywa silaha. Lakini tujiulize sasa, je, hatua hii ya Inspekta Jenerali wa polisi kwamba yoyote ambaye labda ni VIP, wenyewe wanawaitaga VIP, waheshimiwa, wabunge hao, mawaziri, labda watu mashuhuri mashuhuri, kwa sababu swala hili pia linahusishwa na baadhi ya magavana ambao kwa upande mmoja au mwingine wametajwa katika gazeti moja hapa nchini Kenya kwamba pia nao wanatumia bunduki zao kinyume inavyopaswa. Lakini idara ya polisi ikatangaza jana wazi ikasema kwamba watakuwa wanaondoa ulinzi, watakuwa wananyang'anya bunduki wale waheshimiwa ama wale viongozi, wale watu mashuhuri ambao watakuwa wana kesi ama wako na masala ya uhalifu. Lakini tujiulize, hatua hii kwako wewe msikilizaji, unaiona kwamba itasaidia, itapunguza, angalau itadhibiti hawa watu mashuhuri kutumia bunduki zao vibaya? Kwa sababu kunazo zile ambazo wamepewa na serikali, kunazo zile ambazo wamejitafutia wao wenyewe, kunazo zile ambazo hatujui walizipata wapi. Ah, zipo kwanza hizo ambazo hatujui, kakasema ziko nyingi. Je, unahisi kwamba hatua hii ya Inspekta Jenerali wa polisi ama idara ya polisi kuwanyang'anya ulinzi, kuwanyang'anya bunduki watu mashuhuri, waheshimiwa, wafanyi biashara mashuhuri ambao kwa sababu moja ama nyingine wameingia katika masala ya uhalifu kutasaidia kudhibitiwa utumiaji wa bunduki hapa nchini Kenya, ama ni chocha tu inaletwa, msikilizaji, ndani ya